Kipanya alikuja baada ya kwanza mimi kuchora mwaka 1989, baada ya kwanza nilianza kwa kufanya illustrations kwenye majarida ya wakati huo, mpaka nakumbuka mmiliki wa gazeti ambalo nilikuwa nalichorea michoro, gazeti la Heko wakati huo alikuwa anaitwa Ben Mtobwa. Alipokuwa anahama baada ya kupata leseni ya kuchora gazeti, akaniuliza, unaweza kuchora katuni za kisiasa? Nikamwambia ya, naweza, kwa sababu background yangu ilikuwa nilikuwa naweza sana mimi kuchora portrait za watu na kuchora hivyo hivyo. Kwa hiyo katuni za siasa maana yake ni kuanza kuwachora viongozi au wanasiasa kwenye katuni, lakini sasa sio reality, inakuwa unafanya caricature, yani unabomoa bomoa sura zile za watu. Kwa hiyo nilipoanza 89 nikawa nachora katuni. Sasa kila nilipokuwa nikichora nikawa nagundua kwamba kuna kitu au mtu anatakiwa awe anauliza maswali au anatoa maoni au kuna kitu anakisema ndani ya katuni ile ile. Ndio nikafikiria kuchora Kipanya. Na wakati huo ilikuwa Kipanya kabisa, Kipanya. Alafu baadaye miaka ya 92, 3, 4 ndo nikaanza kumchora Kipanya. Kwa hiyo baadaye hapo akaanza akabadilika badilika mpaka akafikia stage ya kuwa huku chini ana mwili wa binadamu, alafu huku juu kichwa cha Kipanya. Katuni unaweza ukasomea, especially kwenye nchi za wenzetu huko zilizoendelea. Yako mazingira ambayo unaweza ukasoma kuchora katuni au ukafanya fine art. Sisi huku tumezoea ukipita shule unapita na fine art. Kwa hiyo nadhani cha kwanza kinakuwa mara nyingi ni kipaji, kwa sababu hata kwenye mashule yetu hiyo hiyo fine art yenyewe pia wanaoingia huko ni watu ambao wana vipaji vya kuchora. Wanaanza kuwa na vipaji vya kuchora alafu ndo anaingia kwenye madarasa ya fine art. Ukishakuwa umeweza ndio unaibrush sasa kwa kama ni symposiums, madarasa ya muda mfupi na vitu vya namna hiyo. Mimi ni jinsi ambavyo nachora hizi katuni, kunakuwa kuna milango mingi sana ya kutorokea ili matatizo kidogo yasiwe mengi sana. Kwa mfano, napata sana simu za bana, hii vipi, lakini bahati nzuri nikitoa maelezo, yani na uwezo wa kutoa maelezo ya kukuridhisha wewe uliyepiga simu, kiasi kwamba kama ilikuwa itokee matatizo makubwa yanapungua kidogo, kwa sababu kwenye uzuri wa hii fasihi ambayo inafanywa kupitia katuni ni kwamba tafsiri ziko nyingi. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kikundi cha watu mkaona huyu hapa ametudhalilisha, ametufanyia kitu kibaya sana, hebu tumtafute tumuulize. Ukimuuliza anakwambia, ah, kwa nini mmeelewaje? Mmeelewa hivyo? Ah, mimi sikumaanisha hivyo, hiyo ni hivi. Juzi nakumbuka nilitumiwa message, kaambiwa nimetumiwa message iliyokuwa forwarded kwa mtu. Huyo Masudi wenu huyo anamwandama sana mama. Wakatumia na katuni ambayo niliichora. Nikamwambia, ah, kwani wao nyinyi mmeielewaje? Nikawapa tafsiri yangu mimi ya kufit matakwa yao. Wakasema, ah, unaona, yakaisha. Kwa hiyo matatizo yanakuwepo, ingawa kuna matatizo yakitokea makubwa wasipendi kuyazungumzia, kwa sababu kama uliweza kuyavuka hayo, ina maana hata waliotaka kukupa matatizo wanatamani yani iishie hapo. Huwezi kujua kesho itakuwaje. Unachofanya unazama, unapiga tu kazi, na wakati unapiga kazi lengo lako linakuwa moja, kwamba kama vile ambavyo dereva wa daladala anaamka asubuhi anasema mimi nakwenda kuhakikisha nafikisha abiria kutoka sehemu moja waende sehemu nyingine wakafanye shughuli zao, na mimi vile vile nasema nataka nitumie sanaa yangu katika kupeleka kuchangia kwenye nchi yangu, kwenye kama kuna mawazo natakiwa niyatoe. Kwa hiyo unafanya tu hivyo service, alafu hujui nini kitatokea. Kipanya, namna ambavyo nimekuwa nikikichora, nilijitahidi sana kutambulisha mtoto wake, anaonekana sana, lakini pia mama Kipanya kwa maana ya mke wa Kipanya anaonekana. Kwa hiyo tayari nimeshaitambulisha familia. Natamani kesho na kesho kutwa niweze kufanya kazi na kampuni kubwa za uzalishaji, tuweze kutengeneza katuni mwendo au animation, ili tuweze kupeleka ujumbe sio tu kupitia magazeti, lakini kwenye TV za watu, kama vile ambavyo leo tunaona kuna wahusika wakubwa wa kikatuni kwa maana ya characters duniani. Kwa hiyo kwa sisi Kipanya tumeshamfikisha hapo alipo, nadhani tunaweza tukamtembeza sasa akabeba jumbe mbalimbali zikasaidia familia, kwa sababu tunakokwenda pia tunahitaji kuwa na wahusika wetu ili watoto wetu waweze kujitambua kupitia hao wahusika. Sasa hivi tunatumia wahusika wa kidunia ambao wanatengenezwa sana sana na nchi kubwa kubwa ambazo zimebobea kwenye masuala ya animation. Sawa, kina Ben 10 na kina nani, lakini tunataka mtoto wetu aliyekuwa Tandahimba au Kigoma tumtafutie mhusika ambaye anaweza kujitambulisha kwamba huyu ni mwenzangu, huyu ni wa wali maharage, huyu ni wa kuni, huyu ni wa hivi, huyu ni wa dhiki. Umeona? Kwa matazamio ni kumfanya Kipanya akaingia kwenye katuni za TV. Ziko katuni nyingine zina details nyingi, inachukua muda kwenye kuichora na hata kuifikiria. Katuni nyingine ni simple. Mimi naweza nikashika tablet na kalamu, nikishika tu linakuja wazo, linatiririka kwenye mkono, unashuka pale. Wakati mwingine katuni inakuwa simple, ndani ya dakika 10-15 nimeimaliza. Na pengine ikawasumbua sana watu kwenye kuitafsiri. Alafu ziko katuni nyingine inakuchukua sometimes mpaka saa nzima kuchora. Kufikiria ndo usiseme. Na ndio maana mimi maisha yangu sina sana watu. Mazogozogo yale mmekaa mnabishana kuhusu Arsenal, sijui Manchester kafanywa nini. Huwezi kupata na muda wa kufikiria kama pia unaongea mambo mengine. Muda pekee unaweza kupata wa kufikiria kama uko peke yako kimya. Kwa hiyo unaongea peke yako. Kwa hiyo ili uweze kufikiria kupata katuni ambayo itawafikirisha watu wengi, ni lazima ufikirie sana. Ili ufikirie sana, lazima upate muda wa kutosha. Mimi nimekuwa nikijitahidi sana kukaa kwenye kuhakikisha kwenye uchochoro huo mwembamba. Mimi nauita uchochoro mwembamba sana, ingawa uchochoro ni mgumu sana, wa kuhakikisha unapo katuni zako huchori katuni kwa sababu ya chuki binafsi ya kumchukia mtu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza kwenye mtandao, alisema, we huachi kumsakama huyu mzee. Ilikuwa wakati ule nafikiri alikuwa ameshafariki Rais John Pombe Magufuli. Sasa baada yake kuna katuni nilichora ambapo yeye akahisi mimi namsakama. Nikajibu kwamba unajua mimi simchori rais, mimi nauchora uraisi. Simchori mtu, mimi nachora ile position, ile taasisi ya urais ambayo leo unaona ukiondoka, si hatuna shida na, sina shida mimi na Kikwete, sina shida na Mzee Mwinyi, sina shida na Magufuli. Mimi na shida na dereva aliyekuwa sasa hivi. Sawa? Sio mtu anayekuja yule yani ule usukani ule mtu anayekuja kushika ule usukani, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye tumesema unajua ukiangalia mfumo mzima unaowapa nafasi za kuongoza hivi vyama ni kwamba wanakuja kutuambia sisi ndio tunaweza kuendesha basi hili linaloitwa Tanzania. Wanagombana, wanabishana, wanabishana mpaka haja, mpaka anapakiana basi dereva mmoja. Basi huyo dereva ahakikisha anaendesha basi linatufikisha tunakotakiwa kufika na katika mwendo unaotakiwa, asitupeleke kidogo kidogo, lakini pia asituhatarishe. Kwa hiyo tunaichora ile nafasi ya urais peke yake. Hofu ya kawaida ninayo, lakini hofu kubwa ile ambayo watu wengi wanakuwa nayo mimi nakuwa sina, kwa sababu mimi nimeshaambiwa halinifiki jambo mpaka atake mwenyewe. Umeelewa? Na nadhani ni msingi mkubwa sana wa kwenye maisha yetu, na kila mmoja wetu amezaliwa na tool mkononi mwake bila yeye mwenyewe kuiona. Unajua, kuifanya dunia iwe pahala bora pa kuishi lazima uwepo wewe, niwepo mimi, awepo mtu mwenye nafasi ya uwaziri, awepo mtu mwenye nafasi ya urais, awepo fundi bomba, awepo mkulima. Yaani kila mtu ana tool ya kuhakikisha anachangia kuifanya dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu sisi tumeikuta ikiwa hivyo, tunatakiwa tuiache pia ikiwa vizuri. Kwa hiyo hatutakiwi kuacha watu wakatapanya wakaharibu mambo. Ndio maana unatumia, kama mimi natumia kalamu yangu. Kwa hiyo sina hofu nafanya kazi ya kuchangia. Unapokuwa mdogo huwa unadhani siasa ni ya wazee, lakini unajua mpaka mtoto aliyekuwa tumboni mustakabali wake wa maisha unabebwa na mtu ambaye anakwenda mtunzi wa sera. Akiamua akasema kuanzia leo watoto hivi na hivi na hivi, chakula hivi na hivi, mtoto anapata tabu akiwa tumboni. Akiamua kuvuruga utaratibu mzima wa huduma za afya, Kwa mama na mtoto, ujue mtoto atazaliwa, anaweza asizaliwe. Kwa hiyo kila mtu siasa inamhusu. Genius ni nani? Pengine nayo ni ila katuni zina tabia ya kubashiri, zina uwezo wa kubashiri. Sasa sijui niseme ni katuni au mchoraji wa katuni. Anaweza akatengeneza kitu ambacho, kwa mfano mimi katuni zangu nyingi nimeona zina, hata ukizirudia nyingi zinaleta maana pia leo, au zinaleta maana zaidi leo kuliko jana zilipotoka. Sasa hata sijui inatokeaje kwa kweli.